Mbali na hayo, Baraza Kuu la Makanisa NCCK Mkoa wa Magharibi limewataka wabunge kuzingatia maoni ya wananchi wanapotarajiwa kupitisha au kupinga mswada wa fedha wa mwaka 2024-2025. Hii hapa taarifa hiyo kutoka kwake mwanahabari wetu Evans Ahao.
Baraza Kuu la Makanisa NCCK Mkoa wa Magharibi waliandaa kongamano ya siku 2 katika hoteli ya County Green wakijadiliana masuala tata nchini. Wakiongozwa na mwenyekiti Seth Agala, baraza hilo limekashifu serikali kwa mpango wa kuongeza ushuru, wakisema serikali inafaa kushughulikia hali ngumu ya maisha.
We call upon the members of parliament to hear the cry of the people of Kenya and lessen the burden of taxation. Do not be insensitive to the people who are struggling.
Wabunge wametakiwa kutopitisha mswada wa fedha kwa vipengele ambavyo vitamuumiza Mkenya wa kawaida, wakitaka kuwepo na ushirikiano baina ya wananchi na serikali.
Do not agree to pass bills that destroy the hopes and livelihood of our people.
Ukatizaji wa kandarasi ya walimu wa shule ya upili msingi JSS ni kinyume na haki ya wafanyikazi nchini, wakiomba serikali kuingilia kati na kuwasaidia wanafunzi kupata masomo yao kulingana na katiba.
How will the learners in the school where the teachers have been fired catch up with the others? We call upon the Ministry of Education to end the injustices and uncertainties in this very important sector.
Walimwomba Spika wa Bunge Moses Wetangula kuangazia upya ripoti ya NADCO na kuweka wazi kwa kila Mkenya.
We call upon the Speaker of the National Assembly, Honorable Moses Masika Wetangula, to facilitate the publishing of the NADCO report in a way accessible to all Kenyans. Further, the Justice and Legal Affairs Committee should visit all the counties to receive feedback from the citizens on the NADCO report.
Kuwepo kwa Baraza la Muungano la Makanisa, je, litaweza kuleta suluhu ya kudumu kwa matatizo ya Wakenya? Nikiripotia Mtazamo wa Dira, jina langu ni Evans Ahao.